Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya mchezo mkubwa wa klabu bingwa barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika dimba la Al Hilal lililopo nchini Sudani ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya wenyeji Al Hilal. Lakini kwa upande mwingine Yanga Sports Club imeweza kubanwa mbavu na kikosi hiki cha Al Hilal kwa sababu kimefanikiwa kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na Young Africa wameweza kutolewa na klabu ya soka ya Al Hilal mara baada ya kukubali kichapo katika nchi ya Sudani, ambapo kwa upande mwingine katika kipindi cha kwanza dakika 3 tu kupitia kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Abdurrahmani aliweza kuitanguliza klabu ya soka ya Al Hilal. Na kwa upande mwingine katika kipindi cha pili Yanga Sports Club walijaribu kulisakama lango la klabu ya soka ya Al Hilal, lakini bahati haikuwa kwao na mpira ndio kama hivyo, matokeo yameweza kutokea na Yanga sasa wameweza kuondoshwa katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika na watakwenda kushiriki kombe la shirikisho barani Afrika. Watakwenda kucheza michezo miwili, yani home and away, na wakimaliza michezo hiyo kama akifanikiwa kufunga basi watakwenda hatua ya makundi ya klabu bingwa ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kwa upande wa kikosi cha Yanga Sports ambacho kiliweza kufanikiwa kuanza siku ya leo, golini alianza Djigui Diarra, huku namba 2 akianza Juma Shabani, namba 3 ameweza kuanza Joyce Lomalisa Mutambala, namba 4 akaanza Dickson Job, namba 5 ni Bakari Nondo Mwamnyeto, huku 6 akianza Yannick Bangala, 7 ni Stephane Aziz Ki, namba 8 ni Khalid Aucho, 9 ni Fiston Mayele, 10 Faisali, 11 ni Bernard Morrison. Ndio hivyo Yanga wameweza kuondolewa katika michuano mikubwa ya klabu bingwa barani Afrika. Nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na mchezo huu. Asante, bye bye.